Hebu sasa tuelekee katika kaunti ya Kisii ambapo Chrispine Otieno anafuatilia taarifa hiyo hiyo kuhusiana na ukosefu wa mafuta nchini kutokana na ule mzozo uliopo kati ya wauzaji mafuta na serikali. Chrispine, hali iko vipi katika vituo vya mafuta kaunti ya Kisii?
Mashirima, nipo katikati mwa mji wa Kisii ambapo kama unavyotizama nyuma yangu hali si hali katika mji huu siku hii ya leo, kwani kutokea mwendo wa saa 11 alfajiri hivi ndivyo hali ilivyo katika mji wa Kisii. Na kama unavyotizama hapa, hebu unaweza tupisha tu tuone. Hebu hivi ndivyo hali ilivyo Mashirima katika mji wa Kisii. Inasemekana kwamba hii ndiyo stesheni ya mafuta pekee katika mji huu ambao wanabodaboda na waendeshaji magari wanaweza pata mafuta yao. Kwa hivyo hali si hali, kuna msongamano mkubwa hii leo katika mji huu, na kuna kwa wale ambao ni wasafiri siku hii ya leo itakulazimu kutoka mji wa Kisii ama kutoka katikati mwa mji huu kuelekea mahali popote ambapo mtu anapania kuelekea siku hii, kwa sababu wengi ambao tumeweza kuzungumza nao wanasema kwamba inawachukua takriban saa 2 ama saa 3 kutoka tu katikati mwa mji wa Kisii. Kwa hivyo hali si hali, na leo ikiwa ni siku ya 7 ambapo uhaba wa mafuta unaendelea kushuhudiwa katika mji huu. Na ningependa kuhusisha tu baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Kisii waweze kutuelezea tu hali kamili iko namna gani. Utatueleza unaitwa nani, alafu ni vipi ambavyo uhaba wa mafuta umeweza kuathiri katika mji wa Kisii?
Kwa majina naitwa Abednego Munguru. Mimi ni mwana bodaboda. Jana usiku nilikaa mpaka saa 5. Mafuta hakuna. Sasa nikaamua waje niende nyumbani juu bibi alinipigia simu, ukuji? Namwambia sasa waje nikuje. Nimeamkia saa 10. Nimetembea Nyakoe, nimekuja town. Hapa ndio hakuna mafuta. Sasa najiuliza, serikali inatuambia kwamba kuna mafuta, Kenya Pipeline they have enough. Sasa tunauliza jamani, kama serikali inatuambia kuna mafuta, tunafika hapa kwa station hakuna mafuta. Saa hii pikipiki yangu imekwama. Watoto wanataka chakula. Bibi anahitaji chakula. Sasa hata mimi peke yangu nitalipa hata aje pikipiki. Tafadhali serikali, wengine tumebeba loan, tunashindwa tunalipa namna gani? Wengine tuko na chama. Sasa tunaomba serikali tafadhali kwa unyenyekevu, kama wanatuambia kuna mafuta watupe. Kama hakuna mafuta watuambie. Tafadhali.
Tupate kauli ya wengine hapa. Tuambie mpaka saa hii katika mji wa Kisii mafuta mnauziwa pesa ngapi?
Tunaongezewa mafuta bei juu imepanda. Nimeamkia saa 1, saa 12 ya asubuhi hadi saa hii sijapata. Ni kung'ang'ana laini, ukipangu unaambiwa ende hivi, tuko na shida, tusaidie. Vibuyu tunapambana, wala hakuna kitu yenye tumesaidika. Tusaidie na mafuta. Imepanda kabisa kila pahali.
Tunaona kuna wengine ambao wamefika hapa na vibuyu. Tunataka tu kusikia mnasema nini kuhusiana na hali hii ya leo. Kuna mahali popote mahali ambapo mnapata mafuta kando na eneo hili?
Kwa saizi tumetembea huko Nyakoe, tumetembea Suneka, hakuna mafuta. Na sasa saa hizi wakazi wa Kisii tumeteseka sana na hatuna mafuta kabisa. Serikali tunaomba utusaidie, tangu usiku hatujapata mafuta.
Kitu naweza sema, serikali tumeumia, familia imekuwa shida, mafuta imeleta kazi ngumu, mafuta tunauziwa mpaka 250. Kama serikali yesi tusaidia, ituambie vile tutakaa, tuwapee familia zetu waendelee na mizigo yetu. Kwa majina ni Josephat huko Majuku kutoka Suneka.
Kauli ya mwisho alafu.
Kwa majina naitwa Man Boy kutoka Kisii, stage ya bodaboda hapa Equity. Kutoka asubuhi niliamkia saa 9 kuja kutafuta mafuta. Tuliambiwa nilitayari ready leo asubuhi, ikasema Kenya Pipeline wako na 60 liters ya mafuta. Wakuja wakasema wenye pambu hao wale wanauza hapa Kisii wako na 32 milioni liters. Sasa tuwakuja hapo kutafuta mafuta, hatuoni mafuta. Kuna wengine wako na, tuko na mapikipiki ya loan watu credit. Na kuna wengine tuko na chama ambao tunasave pesa ndio tusomesee watoto wetu. By the way, kama mimi nalipanga shilingi 1500. Nimekaa nje siku Tatu juu ya mafuta. Watoto wangu nitalipa hizo chama namna gani? Okay, serikali tunaomba watu wa credit wa motorbike. Tunaomba mkiangalia vile tunalia namna hii, mtupe hata mwezi moja tujipange, msikuje kuvuruta pikipiki, mkivuruta pikipiki lazima usomesha watoto wangu. Asanteni sana.
Mashirima, kama ulivyosikia hapo, ndivyo hali ilivyo katika mji huu wa Kisii. Wengi wa waendeshaji pikipiki pamoja na wale wamiliki wa magari wanazidi kusaga meno katika mji huu wakisema kwamba hali si hali na wajui ni vipi ama ni lini ambapo bidhaa hiyo muhimu itaweza kupatikana katika mji huu, licha ya serikali kusema kwamba kuna mafuta ya kutosha kote nchini. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo, na tutazidi kuzunguka kote Kisii kuwaleteni hali ilivyo katika taarifa zetu za hapo baadaye. Mashirima.